Aboutwalib Hamid Mshery, tayari umejiunga na mabingwa mara 27 wa Tanzania, Young Africans, klabu kubwa zaidi Tanzania hii. Ulijisikiaje siku ya kwanza ulipokuwa katika milingoti mitatu ya champion mara 27 pale Benjamin Mkapa Stadium?
Nilijihisi furaha sana kwa sababu nimeona sapoti kubwa ya mashabiki ya timu kubwa ya Yanga na imenifanya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wangu wa kwanza kwa sapoti yao na kunipa moyo kwao kwa kile ambacho kile wanakifanya, imenifanya nifanye vizuri katika mchezo huu.
Milingoti mitatu ya Yanga ina pressure. Yanga ni timu inayohitaji results kila mchezo. Umejiandaa vipi kukabiliana na pressure ya kuwa goalkeeper wa klabu ya Yanga?
Ili nizidi kuikabili hiyo pressure, ili nizidi kuwa bora na nibidi niwe na nidhamu ya mchezo, niweze kufanya vizuri kila mchezo ili kuepukana na pressure ya mashabiki na pressure ya mchezo.
Unakuja kukutana na goalkeeper mwenye uzoefu, goalkeeper anayedaka katika timu ya taifa ya Mali na hivi sasa yuko AFCON. Nini unakitarajia kutoka kwake goalkeeper huyu mkubwa?
Kwanza nijivunie na hilo pia sababu ni golikipa mkubwa ambaye kashacheza mechi nyingi za kimataifa na ni kipa tegemezi katika klabu yake ya taifa ya Mali, na pia ni golikipa ambaye ameifanyia vizuri Yanga toka aje. Kwangu mimi itakuwa ni bora zaidi kwa sababu nitajifunza vitu vingi kutoka kwake na atanifanya mimi nizidi kufika mbele zaidi kupitia yeye.
Asante sana Aboutwalib, tunakutakia kila la kheri katika maisha yako ya Young Africans na inshallah Mwenyezi Mungu atatimiza malengo yako.
Inshallah, shukran sana.
Shukran sana.